Young Africans ana nafasi ya kuqualify robo finali kutokana na wapinzani wao?
Ya, nafasi ipo, si kubwa sana kihivyo, lakini nafasi ipo kwa sababu kama wasipopoteza mechi zao zote zilizobaki, nadhani watakuwa na possibility kubwa sana ya kufuzu kwa sababu currently FAR Rabat ambaye ndio mtu ambaye Yanga anaonekana anawania naye nafasi ya pili hana uhakika wa kwenda kushinda dhidi ya Ahli ugenini, na as long as pia hawakushinda mechi dhidi ya Yanga, unaweza ukahisi kwamba Yanga ana nafasi at least ya kupata sare ugenini. So if you don't beat Ahli na ukagawa pointi moja kwa Yanga ugenini, nafasi yako pekee iliyobaki ni kumfunga JS Kabylie nyumbani. Inamaanisha utabaki na idadi ndogo ya point na Yanga atakuwa na head to head advantage kwa sababu amekufunga mechi moja. So the next match kwa Yanga itakuwa muhimu sana kwa sababu kama wasiposhinda alafu FAR Rabat akashinda nyumbani kwake, hapo Yanga sasa anakuwa ameanza kupoteza uwezo wa kudictate destination yake yeye kama yeye. Unaanza kuangalia sasa, nikishinda mimi, yule akifanya hivi, as present constructed, bado destiny ya Yanga iko mkononi mwake. Mfunge Ahli, toka mfunge JS Kabylie nyumbani, toka sare na FAR Rabat robo finali hii hapa. Lakini Ahli akija hapa akapata sare, FAR Rabat akashinda nyumbani kwake, FAR Rabat akamfunga Yanga, tayari safari ya kwenda robo finali hapo imeshakuwa complicated. Kwa hiyo the next round of matches itaamua hilo, kwa sababu kama pia Yanga kwa mfano akipata draw alafu JS Kabylie akashinda ugenini, that means kwamba Yanga, I mean JS Kabylie atapata motivation ya nini cha kufanya Ahli akienda Algeria na yeye akija hapa kucheza na Yanga. Kwa hiyo bado ila they have a chance kwa sababu wako ahead of timu hizi mbili ambazo ni FAR Rabat na JS Kabylie. Kwa hiyo nafasi bado ipo.
Sawa. Kikosi cha Young Africans, maingizo mapya hivi sasa, Allan Okello, Depu pamoja na wachezaji ambao wamewakuta pale, unawapa nafasi gani ya wao kwa mchango wao kwa hivi sasa?
Of course these are good players, lakini bado nao wanahitaji muda kwa sababu CAF Champions League ni mashindano magumu na wachezaji wote hao uliowataja, Depu na Allan Okello, si wachezaji ambao wamekuwa na historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika previously. The only thing Depu alichowahi kukifanya kwenye ardhi ya Afrika hapa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya COSAFA ambayo is a different ball game to nini kinachoendelea kwenye CAF Champions League. Allan Okello amefanya vizuri kwenye ligi yake, tumemuona kwenye CHAN pia, lakini performance yake kwenye AFCON nayo haikuwa ile bora ya Allan Okello ambaye watu wanamjua. Kwa hiyo lazima wapewe muda. Sina doubt na ubora wao when it comes to mashindano ya ndani, lakini lazima wapewe muda pia kwa sababu you never know, bado kuna muda mrefu. Unaweza ukawasifia kwa sababu wamefanya vizuri kwenye mechi yao ya kwanza ile dhidi ya Mashujaa, lakini you don't meet Mashujaa kila siku. Ndio maana imekuja mechi ya Ahli, performance kidogo ikaonekana imekuwa tofauti, so they need time.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.